Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na mirengo tena. Hatutaki siasa yetu ya Kenya iendeshwe na ukabila. Hatutaki tena migawanyiko katika taifa letu la Kenya. Ndio nikaamua nikasema, wacha nitengeneze serikali ama baraza la mawaziri yenye inawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo huyu Mheshimiwa Oparanya akawa mmoja wao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this is not about short-term issues. There are things that bring us together as a nation. And there comes a time as a nation that the interest of Kenya supersede the interest of political formations or the partisan interest of parties or the personal interest of leaders. There comes a time when the nation, the interests of Kenya, the prosperity of our country, the transformation of our nation, the unity of all Kenyans comes first. And this is such a time. Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote.